Sasa hivi tu nimetoka msikitini. Mimi nakuja sasa hivi. Fika nyumbani tafadhali nitakucheki. Nitakupigia. Nishafika nyumbani hapa.
Nilirudi nyumbani na mapenzi moyoni, nikakukuta na rafiki yako Doris
Asalamu alaykum.
Heri.
Alhamdulillah.
na yule mwanaume uliyeniambia si salama,
Karibu.
Asante. Karibuni.
anakula kwangu, anacheka
Asante sana.
Asante.
na hukunishtuka hata kidogo.
Habiba.
Be.
Nakuomba mara moja.
Sawa. Dozi nakuja.
Habiba, ulijua najua, lakini ukaamua kunyamaza. Kama hisia zangu ni mwehu na macho yangu ni waongo. Ulijua, ulimkaribisha, nikikuamini mwenye tamaa moyoni mwake, ukanipa maumivu kwa
Jaribu kubadilisha tabia yako. Nimeshakwambia mara nyingi, achana na marafiki zako. Marafiki zako uliniambia huyu jamaa rafiki yako ndio huyu ambaye anakutafutia bwana, sasa hivi ameingiza bwana humu ndani.
lakini
Na huyu bwana uliniambia wewe mwenyewe kwa mdomo wako, huyu jamaa anakusumbua kwenye simu yako.
najua hivyo ni kweli, si mara ya
Sio huyu jamaa.
Mboyei
kwanza nilikuonya,
kweli, lakini mbangu asa alivyokuja nikashindwa kumfukuza.
si mara ya kwanza rafiki za,
Chumba naishi mimi na wewe.
lakini kwa
Naishi mimi na wewe, chumba tunaishi kwenye godoro chini. Nimesikia wakati naingia anakuambia hautaweza kuishi maisha kama haya.
kupambana na kivuli kidogo pamoja,
Eh? Unaridhika eh? Unapenda eh?
Hapana mume wangu, nisamehe tu, turudia tena,
siwezi kulinda upande na bado kacheka na eti
Sijui mimi sijui Mungu nimekukosea nini?
ulinifanya
Dua zangu nyingi na kuomba wewe Mungu.
nyumba yangu ulijua na ukanyama.
Ya Rab.
sitorudia tena, nitajirekebisha mume wangu.
Habiba, kwa taarifa hizi, kwa mambo haya, astaghfirullah, mimi nishachoka.
Mimi si malaika,
Hapana mume wangu, mi sirudi tena, nisamehe, nitajirekebisha, sitorudia tena kweli tena.
lakini sasa naona ulikuwa upande mwingine. Habiba, ulikuwa upande mwingine. Sasa kila kona ya nyumba inanibana, kila harufu inaniletea huzuni. Rafiki zako ndio walivunja ndoa yetu, na wewe ulijua, ulijua sana.